Sasa hapa sikilizeni, hapa nitawaleteni nyingine moja. Yawe mangapi?
Au mawili au mawili.
Tumeweka mangapi?
Unaona upana wa kwenda kule mawili vipi?
Mawili.
Tunaweka moja tunabana mawili.
Ikija nataka ipite gari.
Mheshimiwa, tulete mawili tuchamike moja moja hivi kusudi upana pale juu.
Yajabira.
Limwa hali nkaho tukulebona upana sehemu hiyo. Na maana tukiweka moja hizi pale itakuwa inaenda. Tunaweka moja tunaweka jingine pale. Kusudi barabara inakuwa na upana.
Sasa huku ukiweka hapa moja moja. Sasa mimi nitawaletea makarabati ambayo yametolewa sehemu nyingine.
Kama yale ya mizorozoro yanatutosha sana.
Kama yale ya mizorozoro yale.
Tukachukua yale ya mizorozoro.
Yale ya mizorozoro yale.
Tukachukua mizorozoro.
Yale ya mizorozoro tupe mheshimiwa.
Basi ngoja mimi nitaongea na injinia, nikachukua ile ya mizorozoro.
Yanatutosha.
Tukabebe yote
Mwenyekiti, naomba uchukue namba ya mheshimiwa.
Kwani hamna namba?
Yuko wapi mwenyekiti?
Na Mateso ali
Mateso ipo.
mwenyekiti tena yeye namba. Lakini tutawasiliana na mwenyekiti mpate kwanza hapa kwanza. Maka ninayo mengine manne.
La hapa moja. Tupate moja.
Nitaleta hapa, tutakuja kuidondosha hapa.
Alivunjikia pale.
Lakini na mzorozoro bakomu inato.
Kuna ntano wake nayo.
Kwa majina naitwa Zefania Hatari Kanono, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Mwabasabi, kijiji cha Nyashana, kata ya Kalebezo. Hapa tulipo ni wananchi wa vitongoji viwili Mwabasabi na Iliamchere. Tupo kwa ajili ya kujitolea kwa ajili ya hili daraja. Usumbufu uliopo katika kitongoji hivi viwili ni hili daraja ambalo ni muunganiko wa kwenda Bukokwa. Sasa tumeshinda jinsi ya kujielekeza katika namna ya usafiri baada ya lile daraja kuwa lina banzi. Hasa linapo maji yanapokuwa yamezidi, banzi inatolewa, inakuwa ni usumbufu kwa wananchi. Na muda mwingine sasa akina mama wanapokuwa wanaenda kwenye kliniki, inawezekana wanaanguka kwenye maji. Ndio maana sasa tuliomba msaada kwa mbunge ili tupewe makarabati kwa ajili ya hii daraja. Na tunashukuru mchango wa mbunge baada ya kuwasiliana na Mateso ambaye ni katibu wa tawi, alitupa makarabati 8, lakini mawili yalianguka yakavunjika. Tumebahatika kupata makarabati 6 ambao mawili tumeweka hapa na mengine yataendelea kuwekwa ndani ya hili barabara. Tunashukuru sana na mchango wa mbunge jinsi alivyosema kwamba atatuongezea gharama 100,000 kwa gharama ambazo tumezitumia kwa ajili ya usafiri ya haya makarabati. Huo ndio mchango wangu. Tunashukuru sana mbunge ndugu Eric Shigongo kwa msaada wako na Mungu azidi kukubariki sana.
Kwa jina najulikana ni Lucia Paulo Negere, ni mwenyekiti wa kitongoji ya Mchere. Nashukuru kwa wananchi kwa kujitolea maendeleo ya barabara letu na mchango wa Mheshimiwa Eric Shigongo anatusaidia sana sisi wana kitongoji viwili. Tulikuwa tumekosa barabara ya kuingia kwenda Bukokwa. Ndio, na wakina mama na washukuru sana kwa mchango wao. Waendelee na mchango na maendeleo tuzidi kuendelea wana kitongoji viwili.
Kim's Hair ni nywele zenye mwonekano halisi na zenye kuendana na nyakati, kwa maana zinadumu muda mrefu, hazichomoki, ni rahisi kuzirudisha kwenye hali yake kwa kutumia maji, mafuta na mkasi. Pia uzuri wa nywele za Kim's Hair, unakuwa na uwezo wa kutengeneza mitindo mingi kutokana zimetengenezwa kwa fiber nzuri na ya hali ya juu, na ndio maana zote zina uwezo wa kunyoshwa hata na pasi ya moto. Tuna rangi nyingi tamu na za kitofauti na zinazovutia zaidi kulinganisha na nywele nyingine sokoni. Ni laini na zinakupa feeling ya luxury kwa bei ya chini. Kwa wakazi wa Dar es Salaam tunafanya delivery na mikoani tunatuma. Fika ofisini kwetu Mbezi Beach, Ali Sykes Road, Dar es Salaam. Kwa mawasiliano tunapatikana kwa namba 0769073998. Kim's Hair, good hair day every day.